Na moja kati ya challenge ambayo ilipendwa sana na watu ni ile challenge ya Whozu yuko na binti yetu pale Lola.
Kwa hiyo
Of course unatamani pia kumuona Lola akifanya kazi za muziki kama ambavyo wewe unafanya.
Sitamani.
Kwa nini?
Muziki una mambo mengi sana afu una acha mwanangu.
Kwa nini kila msanii wa kiume apendi kabisa mtoto wake wa kike kuja kufanya mziki? Yaani ukimuuliza hilo swali akubali.
Mimi mtoto wangu muziki labda sijui afanye vile, afanye tu, sio afanye ili ategemee muziki ndo apate hela, hapana. Labda leo nimekufa.
Kabisa. Huenda nawe
Yani mimi atafanya kama ataweza, kama atakuwa anafanya, simkatazi, simzuii. Lakini asifanye kwa sababu eti nategemea kupata kwa ajili ya kupata kipato kupitia muziki. Hapana. Muziki una mambo mengi. Ndugu yangu Billnass hakuongea uongo nyinyi, unajua. Na bahati mbaya mimi namjua yule hakuongea uongo. Yaani mimi ningeamua kuongea pale nitaongea afu mimi mambo yatakuwa mambo mengine. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana kwenye biashara hii ya muziki. Yaani tunajikaza, tunapambana, tunasali, tunaomba Mungu. Lakini ni industry ambayo ina uchawi, ina roho mbaya, ina dhulma, ni ukweli kabisa alichokisema Billnass. Na nasema hivyo kwa sababu alishaanza kusema.
Yeah.
Kwa hiyo sasa sitopenda kumwona mwanangu na mimi pia, na mimi nikiwa nipo hai hajapitia ambacho mimi nimepitia babake. Unajua kutukana kwenye mitandao sio kitu kizuri. Mtu anaweza kana kutukana tu, nisikilize mzee, mimi naongea kwa hisia hapa afu usinikatishe. Ukinikatisha mimi nitaondoka. Unajua sometimes unaweza ukawa upo tu una kwenye hustle zako. Unafanya hustling zako, unapambana na muziki wako afu unatokea watu wanakutukana tu from nowhere. Unajua hakuna mtu anapenda kutukana. Nyie hampitii kwa sababu hamkutani naye. Mtu anaweza kaja kwenye page yako umetoa nyimbo, anaanza kukutukana tu. Sasa umemkosea nini? Sio maisha mazuri. Umeelewa? Unaweza kupata skendo ambayo hata hujafanya. Sasa unakuwa mwisho wa siku huwezi kuongea, huwezi kujibishana na mashabiki, huwezi kumzuia mtu kukutukana. Kwa kiufupi sio maisha mazuri tunayopitia. Ni kwa sababu tu ndio ushakuwa maarufu, inabidi ulibebe. Na ili uwe maarufu, maisha ya umaarufu, hizo ndo changamoto zetu. Kusemwa, kutukanwa, hivyo hivyo. Yeah.
Okay, na ndoto ambayo wewe labda unaitamani kuona Lola akifikia labda kufanya na labda unatamani Lola awe binti wa aina fulani afanye kazi fulani.
Asome, ni kusoma kwa vizuri, amalize shule, lakini sitopenda aje kupata shida yoyote wakati mimi nikiwa nipo hai. Mtoto wangu tafanya vyovyote vile mtakavyojua, lakini mtoto wangu asipate shida. Ndio furaha yangu, nampenda.
ST Bongo, nyumbani kwanza.